Kidogo kwa mushkil wa sauti, tutakuwa tunarekebisha hilo na bila shaka tutakuwa tunakuletea taarifa hiyo baadaye. Kwa sasa ni kuwa wanaharakati wa haki za binadamu wanataka uchunguzi wa kina kufanywa dhidi ya kifo cha mwanamke mjamzito ambaye ni mkimbizi aliyefariki Ijumaa alasiri kufuatia mkanyagano uliozuka katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab, kaunti ya Garissa wakati wa zoezi la ugavi wa chakula. Kulingana na ripoti ya polisi, mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 28 anaripotiwa kupoteza fahamu baada ya kusukumwa wakati kizaazaa kilipoanza na alifariki dunia alipokuwa akisafirishwa kuelekea katika kituo cha afya.
This incident was an incident which was avoidable because we know as the policy of WFP that whenever they are distributing food in the camps, they are supposed to look at the issue of the elderly, the children and the pregnant woman. But a mother died.
This case which has happened was not even reported, and it's very unfortunate for even our international organizations who are based in Dadaab, because how many other cases are not reported? Sexual and gender-based violence cases are just happening and they are not reported. We are here to condemn, and we want to tell you that we are coming for you without fear or favor. You will see us on the grounds, and we condemn this incident which has happened. And women's rights are human rights, and children's rights are human rights.
WFP and the UNHCR agency and also the DRS, we want to know why they are not coming out to clearly put out why this happened in this era, given that they are the ones who advocate for the safeguarding policies, the do no harm principle, where they are supposed to put the lives of those, the less fortunate, those are.